Kwa ujumla ni kwamba Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani linaendelea na zoezi la uhakiki wa leseni za udereva, ambapo kwa sasa tangazo lipo kwa leseni kwa madereva wa PSV pamoja na maroli. Tunaposema PSV ni magari ya abiria, ambapo pamoja na ya kwa malori, ambapo kwamba tuna PSV ni madaradara, zile mabasi,
Ya kubebea mizigo
Mm.
unaona hao ndo PSV pamoja na madereva taxi.
Ah, na wale ambao wanabeba makonteina yale magari makubwa.
Hayo ni maroli sasa, ni ya mizigo
Ni ya mizigo sasa.
Okay.
daraja hii ambao wanakuwa na leseni daraja hii.
Aha.
Sasa hilo ndo zoezi ambalo tayari mkuu wetu wa jeshi ameshaagiza kuhakikisha kwamba madereva wote wanakuwa ni wale wenye sifa za kumiliki leseni hizo, kwa maana kwamba wamepitia shule, kwa maana tutahakiki kupitia vyeti vyao, lakini leseni zao kweli ni halali, madaraja walionayo yako sahihi.
Mm.
Lakini swala lingine la kusema labda leseni kwa madaraja mengine, ifahamike tu kwamba jeshi la polisi siku zote askari wetu wanapokuwa barabarani huwa wanafanya ukaguzi wa kujua dereva huyu kweli ana sifa ya kuendesha hata chombo alichonacho.
Mm. Mm.
Lakini kwa namna moja au nyingine ni kwamba hizi leseni zingine za kawaida madaraja A, B, D, zile ni leseni ambazo zinakaguliwa bila kuangaliwa vyeti kwa siku zote.
Ambapo haya magari ya kawaida tunaoendesha kina sisi
Yaani kama wewe hivi Salma.
Yes.
okay.
Kwa hiyo tu watakuuliza leseni basi iko wapi, hii hapa. Lakini kwa ukaguzi ambao tumeshautangaza kama jeshi la polisi, ni ukaguzi ambao sasa tutataka kuona ule uhalali wa umiliki wa leseni kwa dereva wa madaraja C na E.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kwamba madereva tayari wameshatangaziwa kupeleka vyeti vyao pamoja na leseni kwa uhakiki katika vituo vyote vya polisi katika mikoa, kwa sababu tufahamu kwamba kila mkoa kuna dawati la leseni ambapo huwa wanatoa leseni.
Mm. Mm.
Lakini vile vile uhakiki huo tufahamu kwamba ni zoezi ambalo tayari lishatangazwa kwa muda, ilikuwa limeishia tarehe 30 mwezi wa 3, lakini zoezi hilo mkuu wa jeshi ameongeza tena mpaka tarehe 30 mwezi wa 4.
Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho tunawataka madereva wote wanaomiliki leseni daraja C, aina zote za C pamoja na E, ni wao wenyewe kwa muda wao kuhakikisha kwamba wanapeleka hizi leseni kuhakikiwa kwa maratio, ambao kila mkoa tuna hao wakuu wa usalama barabarani wa mkoa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ni zoezi ambalo linatakiwa lifanyike kwa wepesi, kwa sababu wasisubiri kwamba siku ya mwisho operation itaanza.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hatukamati mtu kwamba kwa namna moja kwamba kwa nini huna cheti.
Mm.
Ni zoezi ambalo tu kwa hiari kwa mtu yoyote aweze kupeleka yeye mwenyewe kwa wakati wake, anakaguliwa, kisha mpaka siku ambapo itafika ambayo tarehe 30. Baada ya hapo sasa ni zoezi ambalo sasa utalazimika muda huo huo kuonyesha vyeti vyako na leseni yako, ambapo kama hutakuwa nayo ina maana utashushwa, hutaweza kuendelea na safari. Kwa hiyo hata wamiliki wa magari ambao wanajua kabisa kwamba wana madereva ambao wanatakiwa kwenda kuhakikiwa leseni zao pamoja na vyeti, ni vyema wakatambua hilo mapema, wakawapeleka kwa maana ya kukagua leseni zao, ili isiwe wakazuiwa njiani kwa sababu dereva hakupeleka kuhakiki leseni yake.
Kabla ya wenzangu wajauliza, leseni mnazitoa nyie?
Mm.
Mnazitoa nyie leseni, na ili leseni itoke manake mmejiridhisha kwamba Salma ana vigezo vyote. Ni nini kimetokea? Pamoja na kwamba leseni mnazitoa nyie na mnazingatia wakati wa utoaji wa leseni, wote ambao wanapata leseni hizo za malori na za kuendesha abiria wamekizi vigezo vyote.
Mm.
Kuna nini ambacho kimetokea wakati nyie ndo mnaotoa leseni?
Ya, ni sahihi kabisa kwamba swala la kwamba nini kimetokea.
Mm.
Kama unakumbuka, mkuu wetu wa jeshi la polisi CPF Wambura aliweza kuondoa dawati la utoaji wa leseni nchini kote,
Mm.
lakini hiyo alifutilia mbali.
Alilifutilia mbali. Mm.
Lakini hiyo ni kutokana na nini? Kwamba kuna fununu ambazo ziliweza kujitokeza kwamba kuna baadhi ya watendaji hawakuwa waaminifu, kwamba walianza kutoa leseni pasipo sifa, yani pasipo kufuata taratibu.
Mm.
Lakini bado fahamu kwamba swala la leseni ni mtambuka katika namna kwamba kuna TRA ambao pia tunashirikiana nao katika kuweza kufanya nini. Huku kunaweza mtu kamuondolea sifa, lakini TRA nao wana wajibu wa kuweza kufanya nini, kukanseli ile leseni kwamba driver huyu hastahili kuendelea barabarani.
Mm.
Lakini kumbe ukawa na uzembe wa kutokufutia huyo mtu katika system, bado akaendelea kuwa barabarani.
Mm.
Sasa katika namna hiyo kwamba hayo yanaweza kuwa ni sababu ya mapungufu ambayo yamejitokeza. Katika hilo ni lazima sasa tuone namna gani tunafanya ukaguzi kwa mara nyingine kuhakikisha kwamba tunaondoa.
Mm.
Na ukaguzi haujaanza leo, kwamba mara kwa mara huwa inatokea.
Mm.
Kama mnakumbuka tulikagua kipindi cha nyuma madereva wote, madereva kwa leseni zote.
Mm. Mm.
Mimi bado na maswali mengi, nikuache kwanza Salma uulize, alafu turudi hapo kwenye kutoka hapa.
Kwa hiyo
Eh.
Kiukweli kuna kitu ambacho mimi naona mnaenda kutengeneza crisis.
Mm.
Crisis kwa sababu mimi leseni yangu si ya maisha.
Mm.
Leseni yangu ina muda wa kumalizika. Kama nilivyosema, ya kwangu inakaribia kumalizika.
Yeah. Mm.
Kwa nini msiwasubiri hawa madereva wakati wanapokuja kurenew leseni hizi ndo mkataka kujiridhisha?
Mm. Mm.
Lakini unapotangaza zoezi la nchi nzima, maana yake kuna madereva ambao wako on transit, ametoka Dar es Salaam leo ataenda kule, wakati mwingine hata kuunganisha safari, na muda ambao umeuweka inawezekana wote wasipate nafasi ya kuja kufanya ukaguzi. Si unanielewa eh?
Mm.
Naona kama kuna usumbufu ambao utajitokeza hapa, na inawezekana tukapause kidogo shughuli za kiuchumi, kwa sababu mathalan wa malori tukawakuta siku wamekamatwa 100 na wamebeba bidhaa wanakimbiza kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam, wanaleta mchele.
Mm.
Kuna siku tutakosa mchele Dar es Salaam kwa sababu tu wamekamatwa madereva 100 ambao walichelewa kufanya ukaguzi. Inawezekana wana sifa lakini hawakufanya ukaguzi kwa wakati. Kwa nini msio na utaratibu wa kuwasubiri hawa wakati wanapokuja kurenew leseni zenu na mkajiridhisha kwamba okay, tulikupa leseni bwana, mleta tena zile viambatanisho vyako
maelezo yako mazuri, lakini kwamba ukaguzi siku zote ni ukaguzi. Hatuwezi kusubiria mhalifu aweze kufanya ya kwake kabla sisi, ambapo kwa namna moja sisi tungeweza tukawahi tukanusuru makosa ambayo yangeweza kujitokeza.
Mm.
Kwa hiyo ni swala ambalo kimsingi tu kwamba lielewe tu kwamba mpaka sasa muda unatosha sana, kwa sababu hatuna madereva wengi kiasi hicho kwa leseni hizo, kwa sababu ukihesabu mpaka leo tuna takribani malori yasiyopungua 8,000
Mm.
kwa Tanzania?
nchi nzima, 8,000.
Mm. Mm.
Sasa kwa kiangalia mikoa yetu tunayo mikoa zaidi ya 30 ambayo inatoa 31 ambayo inatoa leseni.
Na moja.
Kwa hiyo ukigawa katika hesabu hiyo kwamba utabaini tu kwamba ni jambo ambalo ni la muda mfupi linafanyika. Kwa hiyo si kwamba kwa namna moja kwamba litakwamisha shughuli zao, labda tu pale ambapo watataka kusubiriana kwamba tunaenda siku ya mwisho kabisa, hapo ndo
Mm. Mm.
Na ndio Watanzania hao, mimi na wewe hao huwa tunafanya kwenye deadlines eh?
kutakuwa na
Kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, hili lilikuja pia baada ya kutokea ajali za barabarani mfululizo hapa katikati, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri. Sasa nataka kujua kwa hili linalokwenda kufanyika, huu ukaguzi ambao unakwenda kufanyika kwa nchi nzima, Unaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kuondoa tatizo la ajali za barabarani?
Okay.
Swala la kuondoa ajali za barabarani ni mtambuka kama unavyofahamu kwamba sasa hivi tuna zoezi pia la ukaguzi wa shule za udereva kubaini kweli kwamba nazo zina sifa, lakini pia hata walimu kubaini vile vile nao kwamba wana sifa.
Okay.
Na kupitia sasa ukaguzi wa vyeti hivi tutajua kwamba hivi vyeti navyo kwamba hawa madereva ambao wamepata vyeti katika shule hii, tutaangalia pia takwimu, kwa sababu sasa hivi kila ajali ikitokea tunataka tufuatilie tujue huyu mtu kwanza alipita shule gani, huyu mtu nani alimpitisha leseni. Kwa maana mwisho wa siku,
Kuna vyuo vingine vishafungwa huko kamanda, kamishna.
yes, ndio ni sahihi, tumevifungia.
Vishafungwa na hatujui.
Na inawezekana vilifungwa kwa sababu ya kukosa sifa pia. Lakini huyu alisoma, amelipa hela yake, amepata cheti.
Lakini watu walisha nakapata cheti.
Na yeye sio msajili wa vyuo.
Ya, ni sahihi. Na ndio maana sasa tunachotaka sasa kujiridhisha katika namna hiyo kwamba ifike mahali tuone kwamba hawa madereva ambao aidha wanasababisha ajali ama wanafanya makosa mengi wanatoka katika chuo gani, lakini nani aliyewapitisha. Kwa hiyo hapo tutabaini kwamba tatizo kumbe liko sehemu fulani, lakini bila kufanya ukaguzi huo hatuwezi kubaini na kujua. Kwa hiyo hilo ndo zoezi ambalo linafanyika. Tunalenga zaidi kuondoa ajali za barabarani kutokana na kukosa sifa kwa madereva ambao wanaendesha vyombo vya moto lakini hawana sifa.
Kitengo cha leseni kimefutwa. Na tangia kimefutwa kuna madereva wengi bado wako barabarani, na si kosa lao Salma, kwa sababu kimefutwa, leseni hazitoki, na wanahitaji gari kwenye kusukuma, wanahitaji kuendesha magari kwenye kusukuma gurudumu la maendeleo.
Na inawezekana muda wa leseni zao umekwisha.
Umekwisha, zimekwisha na kitengo hakipo, wako mamia kwa mamia au maelfu kwa maelfu ambao hawana leseni. Na ukisema wapaki, manake kuna kitu ambacho hakitaenda sawa pia. Yaani muda ambao ninafika mimi kazini hapo kiniambia nianze kuungaunga usafiri wa kutafuta, nitachelewa. Hawa ambao hawako kwenye haya makundi mlioyataja bado dawati limefungwa na leseni zinaisha kila leo. Kuna zilizoisha jana, juzi.
Na wafanyaje hawa?
Na wafanyaje hao? Na mkiwakuta wanaendesha magari hao na leseni, naambia bana, nimeenda kwenye kitengo ameniambia nisubiri.
Ya, ni kwamba tulipoondoa dawati, yani kwamba sisi tunao wakaguzi wa magari na wataini wa madereva, wapo askari wengi tu.
Utaratibu ukoje sasa hivi?
Tuliondoa dawati ambalo kwamba tayari, kwa sababu kila mmoja anayeingia kwenye mfumo ana password yake. Kwa hiyo tuliondoa waliokuwepo kwenye muda huo wote, tukabandika wengine. Kwa hiyo zoezi linaendelea, utoaji wa leseni kama kawaida.
Oh, hiyo basi sawa.
Aha.
Maana ulivyosema dawati liondolewa, tukajua leseni hazitoki.
Wamebadilisha watu.
Hapana, tulibadilisha.
Mmebadilisha watu na mfumo au mmebadilisha watu mfumo ule ule?
Mfumo ni mfumo tumebadilisha katika namna kwanza katika udhibiti. Cha kwanza ni kujaribu sasa kuwaweka pia wakaguzi wa kuwasimamia hawa watu ambao wanapitisha leseni kila siku. Lazima watoe taarifa kwamba huyu askari wangu mkaguzi amepitisha leseni hizi na hizi na hizi.
Okay.
Kwa hiyo taarifa atupe. Kwa hiyo matokeo yakiwa mabaya katika eneo hilo, ina maana tunamwajibisha yule kiongozi ambaye tumempa nafasi ya kufuatilia hao watoaji wa leseni. Kwa hiyo hicho ndio tulichokifanya katika utoaji wa leseni kwa sasa.
Zoezi hili kamanda, ambalo mmelianzisha, mnadhani linaweza likapunguza tatizo la ajali za barabarani kama Salma alivyouliza kwa kiasi gani?
Ninachoamini kwamba linaweza likasaidia katika namna gani, kwa sababu kama tutaweza kupitisha madereva wenye sifa, na utambue kwamba ajali za barabarani 70% mpaka 80% ni makosa ya kibinadamu. Na makosa ya kibinadamu ni yale ambayo sasa kwamba kama mtu hana mafunzo mazuri ya kuweza kuendesha chombo cha moto, ina maana obvious kwamba lazima ajali ziendelee kutokea. Lakini kama watapitia mafunzo ambayo atajifunza kujirekebisha tabia zisizo nzuri za kutokufata au kutokutii sheria za usalama barabarani, ina maana atakuwa ni mwelewa mkubwa, kwa sababu ataendesha kwa njia mbalimbali ambazo kwa namna moja tunasema udereva wa kujihami. Kuna kitu hicho ambacho mara nyingi tunasema kwa mtu ambaye hakuingia darasani anaweza asielewe kabisa hivyo vitu, lakini ukiingia darasani utafundishwa namna ya kuweza kuendesha vizuri.
Kamishna, watu tunaingia darasani, watu tunajifunza, watu tunajua kabisa mpaka hizo sheria za usalama barabarani, lakini tunarudi hapa tunasema sisi ni binadamu, bado tunaongozwa na zile tabia za kibinadamu. Hivi mtu hata kama hujaenda darasani, hivi hujui kwamba hutakiwi kuendesha gari ukiwa umekunywa pombe au umelewa? Si unajua?
Ndio.
Mtu anajua kabisa hutakiwi kuendesha gari ukiwa na uchovu.
Pombe yenyewe imeandikwa ile.
Don't drink and drive.
Yeah.
Hutakiwi kuendesha gari ukiwa una uchovu. Na tumeenda darasani, tuna vyeti, tumepewa leseni zetu, lakini bado tunaendana ama tunaongozwa na zile tabia za kibinadamu.
Ni ukaidi, ni ukaidi tu.
Mimi sijui nafikiria vipi, yani mbali na huu ukaguzi, of course unaweza ukasaidia, lakini sisi kama binadamu ambao tunaendesha hivi vyombo vya moto, nini kinapaswa kifanyike? Yani mbali na darasa, mbali na ukaguzi, mbali na vyote ambavyo vinasimamiwa na kufanywa na jeshi la
Niongezee tena hapo Salma. Salma, kwenye swali zuri la Salma na mimi naongezea hapo. Sijajua baada ya mtu kuleta vyeti basi ameridhika chuo alichosema kiko sawa, huyu bwana aendelee na kuendesha gari. Wakati napata leseni yangu ya kwanza, nilienda nikapima macho, kuona uwezo wangu wa kuona, umenielewa eh? Procedure zote zile za kuipata ile leseni. Na pamoja na kwamba nilitoka chuo, nililazimika pia kupewa ile leseni, ile leseni ambayo ni ya mtu ambaye bado hajamudu barabara, mnaita lena eh? Anaonekana bado anajifunza. Miezi mitatu ilivyomalizika ndo nikaenda wakajiridhisha kwamba sasa naweza kupewa leseni ya kuendesha magari. Hao wanaokuja kwa ajili ya kurenew, mnajihakikishia vipimo vyote vile ambavyo vinafanyika mwanzoni, kwa sababu kama leo naweza nikaa naona vizuri, kesho maradhi hapa na pale, uono wangu ukapungua.
Ya kiusahihi ni kwamba kwa kanuni na taratibu na sheria zetu za usalama barabarani, kwa dereva yote ambaye anapomaliza muda wa leseni yake kwamba anataka kwenda kurenew, kikawaida ni lazima apite kwa madaktari kwa ajili ya kupima uwezo wa kuona, na kikubwa tuifahamike kwamba
Linafanyika kamanda, lakini hilo
linafanyika, lakini tutambue kwamba swala la afya ni la mtu binafsi katika kujitambua yeye mwenyewe, kwamba unapolazimisha kuendesha chombo cha moto huna uono mzuri, ina maana inaweza kukugharimu wewe hata mwenyewe katika maisha yako. Kwa hiyo hilo lifahamike hilo kwamba si swala la kufanya nini, la kusema tu kwamba ni kubahatisha. Hapana. Kila mmoja atambue, ni wajibu wa kila mmoja kutambua kwamba afya yangu hainiruhusu kuendesha kwa sababu ya afya ilivyo.
Okay.
Na hivyo kikawaida sisi kama jeshi la polisi mara nyingi tuna vitu vingi ambavyo tuna katika kuona askari barabarani, kuna mambo ambayo huwa wanajaribu kupitia kuona madereva, uwezo wa kuona. Wakati mwingine anaweza tu ambia nisomee kitu kama hicho, mtu ambapo unaona hawezi unamuondoa.
Lakini hapa hapo kamishna, mnakamata watu ambao pengine wanakutwa katika hali ya ulevi wakati wakiwa barabarani.
Unaona? Ndio. Ndio.
Wanakamatwa, mnapima, mna vipimo vyenu. Lakini sasa mimi ambacho huwa kinanishangaza wakati mwingine huko kwenye maeneo ya Mvinyo Vartase tunagonga na ndugu zetu, na mimi naondoka na chombo changu cha moto fresh na serereka tena namuaga bwana mkuu, mkuu tutaonana kesho, naondoka. Lakini ukiangalia pia maeneo mengine haya ya Mvinyo Vartase yamepakana na vituo vya polisi. Yaani ukienda pale Oysterbay magari yamejaa, watu wanapiga mvinyo na hao wanaondoka kabisa, wanaingia barabarani na wanaendelea na shughuli.
Na magari yamejaa.
Yaani kwa nini huwa mwendi kuwakamata pale pale kwenye mvinyo? Bwana wewe hutakiwi kuendesha chombo cha moto kwa sababu umetoka hapa kupiga mvinyo.
Hata kwenye baraksi zao pale kuna parking na vyombo vinapaki.
Tunarudi.
Good morning.
Habari za asubuhi.